Tuelekee Busia ambapo siku chache tu baada ya wasimamizi wa viwanda vya kusaga miwa katika kaunti ya Busia kuelezea hofu ya viwanda hivyo kufungwa mapema mwaka ujao, viongozi wa kutetea maslahi ya walimu katika kaunti ya Busia wamehofia kuwa huenda hali hii ikaathiri pakubwa sekta ya elimu. Robert Malala na mengi zaidi.
Kwa muda mrefu, sekta ya sukari nchini ambayo inachangia pakubwa kwa pato la taifa, yani GDP, imekuwa ikikabiliwa na changamoto kila mara kutokana na ukosefu wa sheria maalum za kudhibiti shughuli katika sekta hiyo, hali ambayo ndiyo kiini cha masaibu yanayoshuhudiwa kila mara. Huenda mwanga ukaonekana kufuatia hatua ya Rais William Ruto kutia sahihi sheria ya sukari ya mwaka 2022, huku washikadau wakiwa na matumaini ya suluhu la kudumu kupatikana. Hata hivyo, wasimamizi wa viwanda vya sukari katika eneo la magharibi wanahofia kuwa huenda wakalazimika kufunga viwanda vyao mwezi wa Januari kufuatia uhaba wa miwa ambao wanadai kuwa unachangiwa na ongezeko la wizi wa miwa au sugarcane poaching.
As an authority, whether it is AFA or your office, you're not going to be on the ground 24/7. And if millers don't self-regulate, then we are seeing another scenario in the near future where probably both upper and western region will have to close for not 3 months, probably 6 months.
As West Kenya, already up to date, we have an outstanding with farmers over 400 million shillings, which cane has disappeared in the field. But we develop this cane and we lose it to other competitors. And mills will close, farmers will have problems, employees will go home, the country will not get taxes. Then what are we doing?
It is definitely in the next 3-4 months, we may not be seeing again millers milling sugarcane. That I can say between January, probably December, January.
Kwenye mkutano wa hivi majuzi ambao uliandaliwa na mshirikisho wa usalama eneo la magharibi Irungu Macharia na kuwaleta pamoja washikadau wa sekta ya sukari wakiwemo wamiliki wa viwanda na wakulima kutoka eneo la magharibi, kulishuhudiwa semi za ghadhabu na hofu kwa baadhi ya viwanda vya sukari ambavyo havijawekeza katika ukuzaji wa miwa vinaendelea na shughuli ya kusaga, hali ambayo inachangia ongezeko la wizi.
Nyinyi mlifunga kampuni hii karibu miaka 10. Kufungua tu pa mnakuwa na weighbridge Kisoko. Hiyo miwa mnatoa wapi? Na tulisema hiyo weighbridge ifungwe.
Wakilishi wetu wa wakulima ndio wametuuza na hiyo kitu inaitwa AFA. AFA mtengeneze maneno.
Wakija kuchukua, wachukue ile miwa ambayo wamecontract ama wamelima. Kwa sababu ndio inafanya tunakuwa na shortage ya sukari ya miwa huko, alafu nasema nataka ulipite ifunge, Busia ifunge. Na miwa yote tani na 800 1000 itabebwa wapi? Kila siku na Mumias.
And they don't only poach, but they go as far as enticing farmers to give them even the cane that is not mature.
Hali hii kwa sasa imeanza kuzua tumbo joto miongoni mwa washikadau katika sekta ya elimu. Katibu wa muungano wa walimu KNUT katika kaunti ya Busia Justin Majale na katibu wa muungano wa walimu wakuu wa shule za upili pamoja na vyuo vya anuwai KUPPET kaunti ya Busia Moffat Okisai wamesema kuwa huenda wanafunzi wengi wakasalia makwao wakati shule zitakapofunguliwa mwaka ujao iwapo viwanda vitafungwa, kwa kuwa wazazi wengi wanategemea kilimo cha miwa kusomesha watoto wao.
The consequences are going to be very dire. Manake a number of parents ambao wengi ni drivers, wengi ni loaders, wengi ni sugarcane cutters, wengi wako kwa management, they will be rendered jobless. Hizi viwanda viwili also support the bright and needy students who are in the universities, in colleges and in our high schools. Wale ambao watapoteza zaidi ni sisi.
Kampuni zikifungwa tunajua kwamba sekta ya elimu itaathirika. Kwanza, wazazi watashindwa kulipa karo, wanafunzi hawataenda kwa shule kwa vile wazazi wao watakuwa walipi karo. CBC inatutaka kwamba we should be using hands on, ambapo wanafunzi wanafaa watembee katika viwanda waone sukari inaandaliwa vipi, Wataathirika kwa vile hawatakuwa na kampuni ile ambao wanaweza wakaenda wakatazama vitu mbalimbali.
Ni kauli ambayo imeungwa mkono na baadhi ya wazazi ambao ni wakulima miwa kutoka kaunti ya Busia.
Na in January inafaa watoto waende secondary, kuna watoto inafaa waende college, watoto sasa watatoa wapi pesa?
Tena wanafunga mosi mbaya, mosi yenye watoto wataiba, mosi yenye wasichana watapewanga hata shilingi 10 na wanachukua, kwa sababu sisi hatutakuwa na pesa. Naomba msifunge viwanda.
Hata hivyo, kiwanda cha sukari cha Mumias kupitia kwa afisa anayesimamia shughuli za kilimo Stephen Kihumba kilikanusha madai hayo. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante sana Robert Malala kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo kwenye taarifa zetu awamu hii ya saa 3. Shukrani za dhati.